Tu kwa sababu hata mama yako alimtafuta baba yako sehemu nyingine. Wewe endelea kwenye kuamini kwa hicho unachokiamini. Nataka mimi nieleze, kwa sababu sitawahi kuja nikae nikubishie kwamba hilo tusi unalonitukana uniambie mzee muongo, mshenzi, mshirikina, tapeli, jambazi. Wewe ni wajibu wako, na wewe vocha yako ya shilingi 2,000 unataka kunitukana mimi, lazima nikuruhusu nitukane ili ukapate laana vizuri, ule mlo mmoja kama kobe. Endelea kutukana uyaone maisha. Sawa sawa, kijana. Haya, anasema sasa tuendelee. Freemasonry nguzo zake kubwa ni hizi. Kwanza shukeni chini mseme mimi na kawaida hamjaniamkia leo vijana wangu, muda mrefu sana. Salamu zenu mnaamkia nusu nusu. Hebu amka hapo chini, shusha comment yasema shikamoo mzee, tunasikiliza somo. Shusha comment chapchapu kama uji wa mgonjwa hapo. Shikamoo mzee, nataka utupe somo utufafanulie sasa. Mzee, leo umeingia live mapema kabisa na sio kawaida yako. Amkia kwa shikamoo kubwa sana, nikufundishe, nikueleze, nikuelimishe, nikufafanulie. Shikamoo mzee, tunakusikiliza. Shusha hapo chini kama umeme, shusha shikamoo kama umeme. Maana yake shikamoo zenu sio kwamba zinanipa pesa, lakini shikamoo zenu zinaonyesha vijana mko pamoja na nyinyi. Asante sana. Washushieni chini ili waone mzee mnavyomheshimu. Andika hapo chini, sio kuandika tu, waonyesheni mzee mnamheshimu na mzee mnam.